Na mnawaondoa viongozi wenu kwenye lawama. Nikamwelewa kwa haraka haraka kwamba viongozi watakuja mbele kwamba nyie mashabiki mlikuwa mnalalamika, sijui tumekosea kwenye usajili. Safari hii tumewaletea MVP Miquissone, mnataka nini? Mwanaidi, unataka nini?
Mimi tena au mashabiki?
Unataka nini?
Unajua po, moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya timu ifanye vizuri ni pamoja na usajili mzuri. Kwa siku za hivi karibuni, miaka miwili iliyopita, madirisha kama matatu au manne, Simba wamekuwa wanapwaya sana kwenye usajili. Kusajili wachezaji wasiokuwa na hiyo quality, lakini kusajili wachezaji ambao ni injury prone. Leo wapo, kesho hawapo. This time inaonekana kwa 90% viongozi wa Simba wamejitahidi sana. Wamewachukua wachezaji wengi ambao ni fit na tumewaona msimu uliopita wakiwa na perform kwa level ya juu sana. Sio kwa bahati mbaya wamekuwa MVP huko walikotoka. Kwa hiyo hiyo sifa ya kwanza tunawekea tiki viongozi kwenye lawama ya.
Wanajiondoa kwenye lawama hapo. Ndio.
Lakini ili timu ifanye vizuri zaidi, ishinde vikombe, inatakiwa kuwa timu. Nikisema neno timu, tafsiri yake ni kikundi cha watu wenye lengo moja.
Uko sahihi.
Huwezi kusema kwamba umesajili wachezaji wazuri basi vikombe vyote unachukua wewe.
Uko sahihi.
Hapana.
Uko sahihi.
Amewahi kuzungumza Ferran Soriano, CEO wa Manchester City. Akasema kabla mchezaji hajaenda uwanjani wanahakikisha kila kitu chake kiko sawa. Yaani kama sijui ana bill, sijui vitu gani, signing fee, bonus, kila kitu wanahakikisha wamelipa. Ili mchezaji akiingia uwanjani aconcentrate.
Ni kweli.
Lengo ni moja tu, kuitumikia timu, hana stress nyingine. Msimu uliopita ukiachana na usajili ambao ulikuwa unapwaya, Simba wametolewa nusu fainali FA. Zilizuka tetesi kwamba wachezaji wanadai bonus. Sio kama tunaelewana. Ilifika hatua mpaka basi la wachezaji linazomewa. Watu wamefunga vioo kutoka huko walikotoka mpaka Dar es Salaam. Hivyo vitu kama unahitaji ubingwa msimu ujao, unatakiwa viongozi wanatakiwa kuweka sawa hivyo vitu. Wachezaji wa concentrate na kitu kimoja cha kucheza mpira. Kuna kauli moja alizungumza Augustine Okrah. Watu sasa hivi wanaweza kuwa wamesahau na wanaichukulia poa kwa sababu mchezaji hayupo. Lakini kwangu mimi bado inaishi mpaka leo. Augustine alisema Simba kuna tabia ya viongozi kumpangia kocha wachezaji.
Okwa ama Okwa?
Alikuwa ni Okwa, Nelson Okwa, sorry.
Okwa, Okwa, Okwa. Yes.
Yeah. Alizungumza kitu kama kile. Hatuna uhakika kwa 100% kama ni kweli, lakini lisemwalo lipo.
Lipo.
Na sio kwa na sio kwa mara ya kwanza Afrika tumekuwa tunasikia hivi vitu.
Na kama lipo waache.
Robertinho umemletea wachezaji wa kila namna. Mpe uhuru kama kocha na benchi la ufundi wapange mchezaji anaye perform kwenye uwanja wa mazoezi. Wasipangiwe mchezaji kwamba fulani ana jina tumemsajili kwa pesa nyingi wakati kwenye uwanja wa mazoezi haperform. Umemletea wachezaji tofauti kwenye maeneo tofauti ili kuwepo na ushindani. Mwache mwalimu aangalie ni mchezaji gani yuko sahihi na yuko tayari kwa ajili ya mechi husika. Mwache mwalimu aangalie mchezaji gani yuko tayari na ataendana na approach ya mchezo husika. Kwa nini Nabi alifanikiwa msimu uliopita? Kila mchezaji kwenye kikosi cha Yanga alikuwa na nafasi sawa. Yaani ulikuwa huwezi kupredict leo nani anaanza kwenye kikosi cha Yanga.
Na Nabi alikuwa anabainisha tu. Yaani hapo hapo wakati unaizungumzia issue ya Nabi, Nabi alisema kabisa yeye haangalii namba ya jezi ya mchezaji, haangalii jina la mchezaji, anaangalia mchezaji ambaye katika uwanja wa mazoezi anamuonyesha dalili njema za kwenda katika uwanja wa mashindano.
Yeah. Very sure. Yeah, kwa hiyo wachezaji wote pale Simba wanatakiwa kucheza kitimu.
Yo.
Na ili iwe timu lazima wawe wote na lengo moja. Kwa hiyo lazima kuwepo na usawa. Yaani mchezaji akijituma kwenye uwanja wa mazoezi afeel kwamba mwalimu lazima ataliona.
Lakini Ansi na ili ataliongezea Nasri, kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba huyu mchezaji ni kipenzi tu cha mwalimu. Inawezekana akawa anacheza eneo la ushambuliaji, umeona hafungi, umeona mwalimu anaendelea tu kumpa nafasi, alafu kuna jembe lipo huku, mashabiki wanaamini kwamba Huyu mtu huyu akiingia anakwenda kutuokoa. Na hii ilitokea pia kwa Zoran Mark, kwa Moses Phiri. Mashabiki wakapiga yowe. Hoja yangu ni nini? Wakati mwingine umezungumza kitu kwamba viongozi wasimuingilie mwalimu katika majukumu yake. Lakini wakati mwingine unaona kabisa huyu mchezaji mbona performance yake ni nzuri lakini si ya kiwango cha juu, alafu kuna jembe huku halitumiki.
Kwa mfano kwa conclude, kabla Nasri hajazungumza, mwalimu ndo anaishi na wachezaji wale kwenye uwanja wa mazoezi.
hapo ndio mtihani sasa. Ndio. Ndio.
Mwalimu anajua staili gani ya uchezaji anataka timu yake icheze. Kwa mfano kipindi cha Darosa kuna wakati alikuwa anamtumia sana yule mshambuliaji nani, kwa anacheza kama false nine, Mugalu.
Okay. Mugalu.
Watu walikuwa wanapiga sana kelele. Lakini ukitazama Mugalu ndo alikuwa analeta balance ya wale akina Morrison na Miquissone ambao walikuwa wana kasi. Yeye ndo alikuwa analeta hiyo balance. Mwalimu anaendelea kumshikilia. Lakini mashabiki wanaona anakosa magoli, hawamuelewi.
Yeah.
Wakati huo timu inashinda, inafanya vizuri, inachukua ubingwa. Kwa ndio maana tunasemaje, we mwache mwalimu ambaye anaishi na wale wachezaji mazoezini, apange kikosi kutokana na staili yake ya uchezaji, si ndio?
Yeah.
Ukishatoa haya mambo sio ya kumpangia viongozi kwamba mtumie huyu, mambo yanakuwa yako sawa. Kwa nini PSG hawafanyi vizuri, hawachukui Champions League? Ndio hayo mambo yapo. Viongozi sio wachezaji wana matabaka. Chelsea ya Thomas Tuchel inatoka huko from nowhere, anatengeneza timu kinakuwa kitu kimoja, wanachukua Champions League mbele ya wababe kama PSG. Kwa hiyo mimi nadhani kwa conclude, kwa hiyo shabiki alivyosema kwamba viongozi hatuwadai, viongozi bado wanadaiwa.
Yeah.
Sio usajili tu unakufanya uchukue ubingwa, kuna vitu nje ya uwanja inabidi uviweke sawa.
Ndio.
Kwa hiyo huyo shabiki atakuja kusema hatuwadai baada ya kuona achievement mwishoni mwa msimu.
Kwenye issue ya coach kusema kwamba ana kipenzi chake huwa na ni lazima acheze, na baadhi ya watu kutokuelewa, nafikiri watu inakuwa ni ngumu kuelewa kwa ajili sio kila mtu ana elimu ya ukochi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwa vinafanywa na mtu mwenye hiyo taaluma, alafu wewe ukaa huwezi kuelewa. Mfano mzuri ni kuna baadhi ya watu hawawezi hata kupeleka kifaa chao kile kwa fundi, alafu kikaa kinatengenezwa mbele ya macho yao. Yaani anaamini kwamba kinaharibiwa hivi.
Yeah.
Yaani anaona hichi kwa huyu fundi alichokifanya hichi hakiwezi kupona tena. Huwa wanaondoka kabisa, afu anamwachia hiyo kazi fundi akitengeneze, wao warudi kishatimia.
Yeah.
Mfano wakati Ufaransa wanachukua World Cup, hakuna mtu ambaye alikuwa anaelewa Deschamps kwa nini anaendelea kumwamini Giroud.
Giroud, yeah.
Na Giroud ni mshambuliaji wa mwisho, lakini kwenye zile tournament hakufunga goli lolote. Lakini Deschamps yeye ndo akawa anaamini huyu ndo mshambuliaji wangu wa mwisho, na akaenda kuchukua naye World Cup. Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu huwa vinafanywa na hawa makocha alafu watu wanashindwa kuelewa ni nini kocha ambacho anakilenga. Lakini kitu ambacho mimi naamini, hakuna kocha ambaye anaweza akampanga mchezaji ili amharibie kibarua chake na yeye apoteze kazi. Huyo kocha atakuwa na ukichaa ndani yake. Kocha yote anampanga mchezaji ili amsaidie kazi yake iwe nzuri ndani ya hiyo club.
Lakini kuna wengine nimeona hata kuna mtu kaandika ujumbe hapa anasema mashabiki tusiwapangie makocha kitu cha kufanya. Kwani hiyo inaweza ikawa inasababishwa kwa namna moja ama nyingine kwamba sasa ule mwamko wa watu, kocha mpange mtu fulani, ikaja kipindi kijacho labda kocha akampanga.
Haiwezekani. Unajua na hawa makocha yani sio kwamba ni yani ukishatoa wana nguvu, wana nguvu moja kubwa mno.
Mashabiki wa Simba na Yanga wana nguvu sana, Nasri. Tena sana.
Na kuna club zina nguvu ya mashabiki kushinda hata Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini nguvu zao huwa haziwezi kuteteresha moja kwa moja kile kitu ambacho anakiamini coach.
Yeah.
Na nakwambia hamna watu wagumu kuwatoa kwenye misingi wa kitu ambacho anakiamini kama makocha. Yaani kumbadilisha kocha kile ambacho anakiamini ni kitu kigumu sana. Nyinyi mtapiga makelele mnavyopiga makelele, lakini kocha kama anaamini njia hii ndio ambayo inaweza ikanipa mafanikio mimi, ataendelea tu kuiamini hiyo. Kwa ajili anajua watu wanaompigia makelele wengi wao hawana upeo kama upeo ambao alikuwa nao yeye. Sasa kama kawazidi upeo na wale hawana elimu ya kile kitu, inakuwaje awasikilize wao? Yaani coach, hakuna namna yoyote ambayo wewe tu utakaa mimi niseme hapa ni muelewe shabiki kwa ajili tu ananiambia mimi simtaki mchezaji fulani namtaka mchezaji fulani. Hicho kitu hakiwezi kutokea kwa coach.
Unajua Bongo bwana, hivi vitu vipo nasi, yaani asikudanganye mtu.
Yeah.
Yaani mashabiki wa Simba na Yanga Na wakati timu labda mechi mbili hawafanyi vizuri, wataanza kupiga kelele, mbona fulani hachezi?
Ndio, ndio.
Au timu inapata matokeo lakini fulani anapoteza magoli, nafasi nini, afungi, watu watapiga kelele, kwa nini anampanga fulani?
Na hiki kitu Hansi, Hansi, hiki kitu tunakizungumza, tuna lengo zuri.
Viongozi nao watareact.
Lengo zuri ni kubadilisha ile hali ambayo imejengeka, ile desturi ambayo imejengeka.
Yeah.
Na sitaki kurudi nyuma, Nasra Alfani. Mfano mdogo tu ilikuwa Chama kati atolewa kwenye mechi ya Mbeya City.
Yeah.
Umeona lile yowe? Yowe kweli kweli. Yowe zaidi ya yowe, yani ni yowe. Yowe ambalo likamtikisa kwa kiasi fulani coach Robertinho.
Sasa
Na ndio.
Lazima utikisike rafiki yangu.
sio kitu kimoja.
Ndio.
Mimi naelewa kitu ambacho nakizungumza, lakini
Mimi nakuelewa. Ndio. Lengo langu nataka tufike kwenye nukta kuu.
nukta kuu kabisa.
Yes.
Na wote hapa tunataka tufike kwenye nukta kuu, yani kilele cha hili swala tunalodiscuss.
Yes. Ndio.
Robertinho, mimi siamini kwamba eti ametikisika na wale jamaa kusema kwamba walivyoambiwa Chama ni mchezaji ambaye hatakiwi kuguswa, sijui kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Sio kweli. Ukiangalia tu kiuhalisia, Chama amefuata kile ambacho Robertinho anakitaka.
Ndio.
Kabla Robertinho hajaja ndani ya Simba, mara ngapi ulikuwa unamuona Chama anasafa uwanjani bila mpira? Yaani Simba haina mpira alafu Chama anaingia kazini kusaka mpira timu aurudishe mpira kwenye himaya ya Simba. Ni mara ngapi? Alikuwa afanyi kazi hiyo sana, lakini chini ya Robertinho akajua kocha wake nini ambacho anakitaka ili apate nafasi ya kucheza, lazima kuna shughuli fulani aifanye, na Robertinho akaanza kuifanya hiyo shughuli na Chama akaanza kuifanya hiyo shughuli.
Ya, mara chache sana. Ya.
Kwa hiyo moja kwa moja Chama amesalenda kwa kocha wake, na ndivyo mchezaji ambavyo unatakiwa kuwa, usikilize maelekezo ya mwalimu. Ile ni timu, sio mchezaji mmoja. Mfano mwingine, yule ambaye alikuwa na hadi akacheza na Al Ahly akafungwa finali, yule kocha yule
Steven.
Steven.
Sven, yes.
Yeah.
Sven, Simba ilikuwa na washambuliaji watatu ambao walikuwa kila mshambuliaji akipatiwa nafasi anafunga.
Yeah. Mugalu, Boko
Mugalu, Boko na
Kagere.
na Kagere.
Kagere. Tena Mugalu yule wa msimu wa kwanza wa Simba alikuwa anafunga kweli kweli.
Alikuwepo hadi Sheva, na Sheva naye alikuwa anafunga.
Umeona sasa hapo. Lakini kitu ambacho alikuwa anakiamini Sven ni kwamba timu yake anataka isimame na mshambuliaji mmoja. Mashabiki wa Simba wamepiga kelele kweli kweli, hatumuelewi kocha, tunataka washambuliaji wawili.
Double striker.
Yes, tunataka double striker.
Nakumbuka hiyo jambo pia la eneo la ushambuliaji lilileta gumzo kweli kweli kwamba Siveni amepigana na Kagere, kafika hatua ambaye aliwahi kuwa msemaji wa Simba Haji Manara aliibuka kweli kweli na kuja na ukali kweli kweli kwamba haya pigana hao.
Ilileta gumzo kweli kweli.
Yes, endelea. Alikuwa anakumbushia tu. Yeah.
Lakini haikufikia muda eti Sven akasema ngoja nisalende kwa mashabiki, niende kwa mlengo ambao wanauamini mashabiki. Sven amesimamia msimamo wake, ameenda na single striker na Simba akapatwa ubingwa. Yaani Sven asingeweza kusema kwamba niliamua katikati ya msimu kubadilisha kitu ambacho nakiamini mimi, nimeenda na washambuliaji wawili ndio tumekosa ubingwa kwa ajili wa mashabiki walikuwa wanataka hivi.
Yeah.
Kocha hawi hivyo. Unasimamia msimamo wako. Mtu mwingine Nabi. Hakuna mchezaji hata ambaye alikuwa anampigia makelele kama Moloko. Yaani kuna watu walifikia muda wa kusema Moloko sio mchezaji, hajui mpira kabisa. Lakini hakuna kipindi ambacho kilifikia Nabi akasema sitamtumia Moloko kwenye kikosi changu. Kuna baadhi ya mechi muhimu Nabi akaendelea kumwamini Moloko na akawa anampanga, na kwenye mafanikio ambayo Young Africans wameyapata misimu miwili iliyopita, Moloko amekuwa sehemu ya hicho kikosi, na mpaka Young Africans wanaanza msimu mpya, jina la wachezaji wengi ambao wameacha Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji wa pembeni, Moloko hajaachwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kocha ambaye itafikia mahala eti atasema mimi nasalenda kwa mashabiki niende na hichi ambacho anakiamini mashabiki.
Umezungumza vizuri sana Nasri Alfan. Na lengo ni nini?
Ndio.
Lengo ni mashabiki waache hiyo kitu, lakini pia inatokana na mwalimu pia kuwa na msimamo.
Yeah. Yeah, msimamo.
Yaani inatokana na msimamo wa mwalimu, kwa sababu nakumbuka hata Sven wakati wanafanya mazoezi kule, ilikuwa Bunju kule, Bunju Simba Mo Arena, aliwatimua baadhi ya wazee walikuwa wanataka kwenda kufanya tamaduni zao kuelekea mechi husika.
Bunju.
Bwana.
Akaambia hapana.
Na ile mechi ilikuwaje?
Walifungwa.
Matokeo.
Sasa achana na matokeo.
Sasa
Mimi nataka tugusie kile ambacho mwalimu yeye amekisimamia, kwamba ni walimu wachache sana ambao wana hiyo hali ya kuwa na msimamo. Yaani Momo anatumia kauli kushikilia bomba.
yeah.
Na baadhi pia ya viongozi wetu hawa wa hizi klabu, ukiwa unashikilia bomba sana, maisha yako yanakuwa mafupi. Lipi jema?
Na hivi vitu sio Tanzania tu, hata Ulaya vipo. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi Carlo Ancelotti yuko Napoli.
Yeah.
Walikuwa wanaweka kambi, wanajiandaa na mechi ya UEFA Champions League. Ilikuwa ni kambi ya wiki moja Ibiza. Rais wa Napoli akatoa tamko kwamba wale wachezaji wasitoke kambini mwanzo mwisho.
Yeah.
Carlo Ancelotti akawapa off siku moja wachezaji waende kuenjoy. Kile kitu kilimuudhi rais na ndo chanzo cha Carlo Ancelotti kuondoshwa Napoli, akafukuzwa pale. Umeona? Lakini kocha alikuwa anaamini kwamba hao watu pamoja na kuwekwa kambi sio wafungwa, mimi nataka wapate off ili wa refresh, kesho wakirudi wako sawa.
Ndio. Ndio.
Kule jamaa hataki rais. Sasa unambishiaje rais? Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Kwa hiyo
Unambishiaje rais wa heshima?
sasa
Yaani unambishiaje rais wa heshima?
kwa hiyo ni makocha yani ina depend na kocha mwenyewe misimamo yake iko vipi.
Tajiri Mo Dewji. Ndio, ndio, ndio.
Lakini kiukweli kocha ambaye umesoma, una hiyo professionalism, unatakiwa kuishi kwenye misingi yako kwa kile ambacho unakiamini.
Yeah.
Na ndio maana tumeona makocha wengi wanataka kufanya kazi na watu wao. Yani wanakuja na watu wao.
Ndio. Ndio.
Itazame hii Simba ya sasa hivi.
Kabisa.
Yani ukimtazama Robertinho ni anavuta watu wengine tofauti.
Yeah.
Watu wengi Simba ambao wamekuwepo kwenye benchi la ufundi wametimuliwa. Yani thank you zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah, wengine wanapangiwa majukumu mengine huko. Yeah.
Robertinho anataka mizizi yake.
Yeah.
Mtazame Gamondi. Kawakuta wengine pale, kaachana nao.
Yeah.
Kaenda kuwaleta sio akina Andao, msaidizi wake, sijui watu ambao anawajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo makocha huwa wanataka kufanya kazi na watu wao ili wakiamua jambo moja linakuwa moja, hakuna kusnitch.
Ndio, sije kawa tena kuna kirusi. Kocha mkuu anataka hivi alafu kuna kirusi kinapeleka ripoti kwa viongozi.
Ripoti.
Ndio maana mwingine anahamia bwana, hapana, ngoja niende na watu wangu.
Bwana huyu kocha anazingua huyu.
Huyu kirusi huyu. Bana, kupitia namba zetu za simu 0743889000 na 0764889000. Bwana Idi, tuwape fursa pia wasikilizaji wetu kwa hili ambalo tumelizungumza hapa kwa uzuri kweli kweli.
Bila shaka
Wana maoni gani juu ya yowe la mashabiki kutaka mchezaji fulani lazima acheze, pia viongozi kupangia mwalimu mchezaji huyu lazima, unakuta memo tu.
Tena hiyo ya viongozi ndo mbaya.
Unakuta memo tu.
Ya mashabiki haina shida.
Unakuta memo tu imetoka. Pap, pelekee huyo.
Kiongozi akianza kumkalia kooni kocha pana kazi hapo.
Hebu tuchukue hii Mwanaidi, zungumza naye huyu hapa. Patamu hapo wewe. Haya, pole.
huyo amekimbia, hataki kuzungumza na mimi.
Huyo amekimbia.